Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Supa TV, ni siku nyingine tena kama ilivyo ada yetu, tuko mbele yenu hapa kuwaletea taarifa kamili hususan kuelekea wiki ya wananchi. Hivyo basi leo Supa TV pamoja na wananchi wameweza kujiandaa kwa ajili ya kuwapelekea siku ya wananchi, ambapo tumeweza kuja kutembelea kituo rasmi cha SOS Children. Wananchi wamejitokeza kwa wengi, tuko na wananchi mbalimbali, mashabiki wapo mbele yenu hapa, watawaelezea jinsi gani wamejipanga kuelekea siku ya wananchi. Je, wana morali gani? Je, wamejipanga vipi? Lakini kabla ya yote pia wameweza kuwatembelea watoto yatima ambao wao wamejiandaa vizuri kujiandaa kwa ajili ya matukio mbalimbali. Hivyo basi niko na Kigelegele hapa. Kigelegele nadhani wote tunamjua, ataweza kuambia mambo mengi ambayo yeye amejiandaa vipi pamoja na timu yake nzima. Vipi mama?
Safi. Kwanza yangu majina Nyambese Mwita Wambura, jina la dini Anuari Mwita Wambura, almaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa pote la pwete, wacha tuue ila kwa unono. Sasa hivi tunasema mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Umejiandaa vipi na wiki ya wananchi?
Wiki ya mwananchi tabu, tuambie ndugu zetu wale makolo iko pale pale, na kama wanaumia waanze kuzoea tu hiyo hali, kwa sababu maumivu sio kwa wiki hii tu ya mwananchi, bali itaendelea hivyo, itaendelea mpaka mwaka 2047. Ndivyo tulivyojipangia sisi wananchi, Young Africans, mabingwa wa kihistoria, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kutujalia sisi mashabiki wa Yanga kujitambua na kuenjoy na timu yetu ya Young Africans, kuona hata kama tunapitia katika mazingira gani, iwe ni mabaya au mazuri, bado sisi inakuwa timu ni ya kwetu sisi. Tunashukuru pia Super TV kuja na TV yetu ambayo inatuhusu sisi. Sisi wana Yanga, yani ni ya kwetu sisi wenyewe wana Yanga, wananchi.
Mnajidai?
Tunajidai, tunajimwambafai. Kwa hiyo sehemu yote tukiwa na tukio letu sisi inaenda inakuwa inakuja kumulika matukio yetu. Kama hivi leo unaona tupo hapa tumekuja kutembelea kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Hivyo tunaona lugha iliyozoeleka watoto yatima. So imekuja Super TV inakuja kutumulika, na sisi wenyewe tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu awajalie sana Super TV waendelee na moyo huu huu pia, wasichoke pia, kwa sababu jambo tunalofanya inatakiwa liwafikie wananchi, na hii wiki yani wiki ya mwananchi. Kwa hiyo inatakiwa liwafikie taarifa ziwafikie wananchi sehemu mbalimbali. Mwananchi inategemea, anaweza kawa Dar es Salaam, anaweza kawa Shinyanga, Meatu, Sakasaka kule kwa mama yangu, au Musoma, Nyamongo, Kiabakari, Madaraka ile Wegero, Kiagata, uje hapa Igunga, Tabora labda hapo watu itakuwa wapate taarifa. Wengine wapo kwa Marekani, hivyo itakuwa taarifa ziwafikie ni nini kinaendelea katika hii wiki ya mwananchi. Mashabiki na wananchi wamejipangaje, wanalichukuliaje hili jambo? Kwa hiyo mtu hata kama yuko mbali, ila kupitia Super TV anajua kumesha kucha huko sasa. Tanzania kumekucha, wiki ya mwananchi imepamba moto.
Kigelegele, ni wiki ya wananchi, lakini wananchi kama nyinyi, la kwanza kabisa ambalo mmejiandaa ni kuanza na watoto yatima. Hilo ndo swala la kwanza mmeweza kuja hapa kujiandaa. Je, kwa ajili gani, ni lipi ambacho kiliwasukuma zaidi mwanze na tukio hili kwa watoto kwanza kabla kuanza rasmi wiki ya wananchi?
Sisi kilichotuvutia, kilichotusukuma kwanza kuja sehemu hii ni kwamba baada ya kwanza neno lenyewe kwamba ni timu ya wananchi. Sasa timu ya wananchi hii, wananchi ina maana sio kwamba ni wanaweza wote wakawa wanaishi yale matawi ya juu au mazingira gani. Hii timu tunaposema ni wananchi, yani ni wa aina yoyote ile, mazingira aina yoyote. Kuna kama hao watoto nao unakuta ni wananchi, inatakiwa kuwatembelea, kuwapa hamasa, na wenyewe wanapata moyo, wanasema kwamba kweli hii timu yetu tunayoisupport inatujali, inatambua mchango wetu, uwepo wetu, kwamba kuna mashabiki wengine tupo sehemu mazingira tofauti tofauti. Na kitu kingine pia ndio hivyo, katika najua hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema Utakuwa utende mema kwa wenzako. Unaona sasa uwezo nikatoka hapa nenda labda nimfuate Galibu nitaenda labda nikumsalimia tu hivyo, lakini sasa yani yeye ndo anatusababisha na sisi tunakuja sehemu kama hizi, ila kupitia, ina maana yeye ndo anayafanya yote sisi bila kuwa na raha kupitia yeye.
Bwana Kigelegele, unaonekana umejiandaa vizuri sana. Je, ni michezo gani ambayo umeandaa kuwaburudisha watoto ambao wote kabisa kwa ujumla wao ni wananchi haswa? Je, ni michezo ipi ambayo umewaandalia watoto hao?
Mimi nimeandaa hadithi.
Hadithi. Kingine kipi?
Nawasimulia hadithi na hadithi zenyewe ndio hizo hizo nawasimulia. Hapo zamani za kale kulikuwa na Yanga, alafu kulikuwa na Kolo. Pakatokea mwaka mmoja, ulikuwa ni msimu wa 2021-22, Yanga Afrika kipindi hicho ikiwa na udhamini mnono wa GSM sambamba ikiongozwa na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu hiyo, alihakikisha Yanga inachukua vikombe vyote vilivyopo katika nchi yetu. Yanga ikabeba vikombe vyote na kuhakikisha hata kwenye ligi kuu Kolo bila hata kukaa pale kileleni. Unaona story kama hizo zinakuwa zinasisimua, watoto wanafurahi, na ndio tunavyotakiwa hizo story tuzitunze, tuje tukawasimulia hata wajukuu zetu kipindi tutakapozeeka, vitu kama hivyo, vitu vizuri, hadithi kama hizo safi kabisa. Maana hata unaambiwa kwamba baada ya sio kwamba nakosea, yani baada ya Mungu mzungu, baada ya mzungu Engineer Hersi Said rais wa Yanga. Ndio hivyo. Sasa kama aliweza kuwanyanyasa Simba, kabeba kombe, kabeba sio kombe, kabeba makombe bila hata Simba kukaa hata pale kileleni. Alikuwa hajawa hata rais. Je, alivyokuwa rais sasa hivi ndio itakuwa balaa.
Wiki ya Mwananchi inaanza rasmi kesho. Je, neno lipi la mwisho ambalo umewaandalia mashabiki wenzako? Wajiandae kivipi, wawe na morali ipi kuelekea wiki ya Mwananchi rasmi siku ya kesho?
Wiki ya Mwananchi, mimi niwaambie kwamba mashabiki wenzangu, niwaambieni ya kwamba hii ni siku yetu, hii ni wiki yetu. Kwa hiyo tunapokuwa katika mazingira tunayoyaishi, tujaribu tu kutenda yale ambayo inatakiwa jamii itendewe. Hususani unaweza ukatoka hata ukaenda kufanya usafi labda barabarani au mtaani kwenu, mnaangalia labda basi tunafanya usafi wa mazingira huu mtaa wetu, au ni tawi labda tunajiorganize bana, tuende hata pale kwa Simba pale, unajua jengo lao lile, kwa kweli mimi roho inaniuma sana. Hii serious hii. Roho inaniuma sana kuona jengo letu sisi linapendeza, linameremeta, linang'ara, linang'ara, linawaka.
Linang'ara sana.
Alafu sasa ukipita pale Msimbazi, yani unajiuliza mbona hili limepauka, ile ni rangi gani? Ile ni rangi ya ugoro, rangi ya nyekundu au rangi ya damu ya mzee? Haieleweki, limepaukiana. Basi kupitia wiki ya Mwananchi hii, mimi nadhani tutaangalia namna sisi pamoja na mashabiki wenzetu wa Yanga Africans tuweze tuka organize, kwani rangi bei gani lile jengo lenyewe bana, tunaenda pale tuwapigie ile ile rangi yao wanaoitaka, sio kwamba tutawapakia zanja, tuwapigie tu ile ile rangi yao wanaoitaka, tunawapakia na lenyewe na wao basi hata paonekane bana, papendeze. Maana siku ile sisi tunatoka airport pale na basi letu lile tulokuwa tumebeba kombe, tumefika pale tukaanza kujimwambafai, tunacheza cheza pale. Sasa mimi nikajiuliza kwani jengo la Simba liko wapi? Ukiliangalia ni halieleweki rangi, hata hii ni rangi nyekundu, damu ya mzee, au ni rangi ya maharage, au ni rangi gani? Rangi ya ugoro hiyo, yani haieleweki. Lakini ukija pale Yanga unakuta hii ni kijani, pale njano, green and yellow, yani kajengo kana waka waka, kana waka kako hivi. Kwa hiyo hivi matendo kama hayo, kwa sababu wale nao ni wananchi, yani wale Simba wasema Simba sijui Simba wale Kolo wale au sijui Bat FC wale nao ni wananchi. Sisi tukiwa kama wananchi na kwenye wiki yetu tutaamua na wao sasa kuwafanyia jambo kama hilo tu, jambo jema.
Bwana, shukrani sana Kigelegele. Tulikuwa na Kigelegele siku ya leo katika uzinduzi rasmi wa siku ya Mwananchi katika eneo maalum la kulelea watoto, lakini hapa hatuwezi kuondoka hivi hivi. Kama kawaida yako Kigelegele, lazima utuachie kitu chetu kile ambacho wananchi wanakipenda kutoka kwako. Embo hape kidogo.
Naipenda Yanga Moyoni mwangu naipenda Yanga toka moyoni mwangu, naipenda Yanga toka moyoni mwangu, naipenda Yanga toka moyoni mwangu. Aziz Ki ni bebe, ni bebe leo. Mayele ni bebe, ni bebe leo. Diala ni bebe, ni bebe leo. Naipenda Yanga toka moyoni mwangu, naipenda Yanga toka moyoni mwangu. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha to enjoy. I love you Yanga. Mwah.